Karibu tena kwenye channel yangu Dr. Daktari, naitwa DRGREEN. Kwenye series yetu ya family planning au njia za uzazi wa mpango tumeongelea vitu mbalimbali. Tumeshaongelea kuhusiana na njia mbalimbali za uzazi wa mpango zinazopatikana hapa nchini kwetu, side effects zake, njia zipi ni salama, njia zipi si salama, jinsi gani ya kuchagua njia zinazokufaa. Kama umemiss vyote hivyo, nitalink videos hapo chini, unaweza ukarudia ukaona. Lakini leo specifically nitaka kuongelea kuhusiana na P2 au Postinor 2 au Option 2. Yote hayo ni majina ya hiyo dawa ambayo yanafahamika kutokana na kupata maswali mengi. Nimefuatwa na watu wengi, especially wengi walikuwa ni wanachuo, mabinti wadogo. Of course wengine walikuwa na wasiwasi, nimeshatumia sana P2 itakuwaje? Na wengine walikuwa wana concern tu, wanataka kujua zaidi kuhusiana na hii P2 ni nini, wamesikia hawajaitumia. Kwa hiyo nikasema okay, sio vibaya kuwajibu wao peke yao, lakini kuleta video hapa ili kuaddress hizi concerns zote. Wengi tunaisikia P2 P2 lakini hatuifahamu vizuri. So leo tuongelee P2 ni nini, side effects zake, inatumikaje na wakati gani inakuwa hatari, wakati gani inakuwa ni njia salama ya kutumia. Karibu. Sawa, sasa P2 imekuwa moja kati ya njia za uzazi wa mpango au dawa za uzazi wa mpango ambazo zimependwa sana kutumika, especially kwa group la watu wadogo au vijana wadogo ambao ni wanachuo, sana sana wanachuo, lakini pia hata watu wa umri kidogo ambao wako single na nini, kwa sababu ya urahisi wake wanaona oh, unakunywa tu kidonge mara moja basi. Lakini P2 hasa ni njia ya uzazi wa mpango ambayo tunaita emergency contraceptive method, yani njia za uzazi wa mpango ya dharura ambayo inatumika pale pindi kuna dharura ambayo inamfanya mtu ahitaji kutumia njia ya uzazi wa mpango. Dharura hii maanake ni nini? Dharura maanake ni either jambo limetokea, jambo baya, kwa mfano labda mtu amekuwa raped, amelazimishwa kukutana na mtu kinyume na matakwa yake, kwa hiyo hataki kupata mtoto na alikuwa kwa sababu hajapanga ile tukio, alikuwa hajajiandaa, hajatumia njia yoyote ya uzazi wa mpango. Sasa ili kuzuia asipate mtoto kutokana na lile jambo lililomtokea ambayo sio zuri, tunatumia P2. Lakini pia kuna mtu ambaye anatumia regular method of contraception, yani njia ya uzazi wa mpango au family planning method ambayo ni ya kudumu au I mean ni ya muda ya siku zote, lakini anahisi hajafanya kazi. Kwa mfano labda mtu ambaye anatumia vidonge au the pill, siku hiyo kwa bahati mbaya akakutana na mtu lakini hana uhakika au alikuwa amesahau kumeza dawa zake, kwa hiyo hapo anaweza akatumia P2. Sawa. Lakini yani ni vile vipindi ambavyo ni vya dharura sana na kwa sababu havitatokea mara nyingi kutokana na effect za P2 unapoitumia regularly. Haikutengenezwa kama dawa ya kutumika regular, yani ya kutumika mara kwa mara au kila siku, tofauti na dawa zingine za contraceptives au za family planning au tuseme za uzazi wa mpango. P2 yenyewe ilivyotengenezwa ni kwa ajili ya kutumika tu kwa muda mfupi. P2 iko effective ikitumika ndani ya masaa 72 baada ya mtu kukutana na mtu, yani baada ya kujamiana, masaa 72 baada ya kukutana ndipo unaweza ukatumia P2 na ikawork.
Lakini tunasema the earlier the better, yaani kadri unavyowahi kutumia ndo kadri ambavyo utapata effect zake, kwa sababu ina failure rate au uwezo wa kufeli kwa asilimia 10 mpaka 13. Kwa hiyo unaweza ukatumia P2 na bado ukapata ujauzito kama kawaida. Kwa hiyo ni bora ukaiwahi mapema. P2 pia haizuii magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo hiyo nayo ni sababu hatuipendelei kama njia ya regular ya uzazi wa mpango, kwa sababu mtu usifikirie tu kuzuia ujauzito, lakini what about magonjwa ya zinaa? Kuna HIV, kuna magonjwa mengine kama gonorrhea, chlamydia, magonjwa hepatitis, herpes. Magonjwa yapo mengi ambayo yanaweza yakatokana na mtu kukutana na mtu, lakini P2 haiwezi kuzuia hayo magonjwa. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la kufikiria. Pia hii njia ya uzazi wa mpango P2 haifanyi kazi vizuri kwa watu ambao wana uzito wa kupitiliza kidogo au overweight au obese people, ambayo definition yake, yani optimal weight ya kufanya kazi kwa P2 ni kuanzia kilo 74 kushuka chini. Ikishazidi hapo kuna hatihati kwamba hiyo P2 ulioimeza haitafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la kufikiria. Lakini kuna aina ya dawa ambayo, aina mbalimbali za dawa ambazo ukinywa pamoja na P2 au kama ulikuwa unakunywa alafu ukaja ukanywa P2, zinaweza zikafanya P2 isifanyeje, isifanye kazi vizuri. Kwa hiyo kuna hapo tayari issue ya drug interaction kwenye P2 ambayo ni pia ni kitu cha kufanya nini, cha kufikiria. Sasa effects za P2 ambazo zinatupelekea sisi tuseme kwa nini madaktari hawashauri mtu atumie P2 regularly. Kwa nini? Kwani ina shida gani P2? Mbona mimi nimetumia sijaona shida yoyote? Regular use ya P2 au matumizi holela au matumizi ya mara kwa mara ya P2 yanaweza ikapelekea hormonal imbalance, yani mvurugiko wa hormone. Kwa hiyo inapelekea mvurugiko wa mzunguko wako. Kwa hiyo baadaye inaweza ikampelekea mtu kuwa na mzunguko ambao haujakaa vizuri. Hiyo in turn inaweza ikapelekea shida pale ambapo huyu mtu sasa atataka au atakuwa tayari kupata watoto, sasa anawataka, lakini sasa mzunguko umefanya nini? Umevurugika au hormones zimevurugika. Kwa hiyo hiyo inamletea shida. Sawa. Lakini pia sio effective kama regular use contraceptives. Yenyewe failure rate yake ni kubwa kama tulivyosema. Kwa hiyo unaweza ukatumia P2 na bado ukapata ujauzito. So bora utumie njia ya uzazi wa mpango ya muda mrefu ambayo inajulikana kwamba effective yake ni kubwa. Kama kuna maswali mengine kuhusiana na P2 au kitu kingine unataka kujua, tafadhali karibu kwenye box. Lakini kama tunavyosema kila siku, ni muhimu kabla hujatumia njia ya uzazi wa mpango uwasiliane na daktari. Kama ukipata side effects zozote kwenye njia ya uzazi wa mpango, wasiliane na daktari, na pindi unapotaka kuacha njia ya uzazi wa mpango fulani ili uinitiate tena kupata watoto, uwasiliane na daktari. Side effects za P2 zipo: maumivu ya tumbo, kizunguzungu, kichefuchefu, kutokwa damu, spotting, kutokwa damu katikati ya mzunguko na vitu kama hivyo. Lakini main topic leo ilikuwa ni kuijua P2 yenyewe kama dawa, na nadhani tumeshagusia hapo. Karibu tena Dr. Daktari, asante.